Fanyaje?
Okay, kwa hiyo babu unamsaidiaje mke wangu?
Na sasa itabidi mimi nitoke.
Bozo rafiki yangu, utalia hivyo mpaka lini?
Nyalo, mimi najua wewe hujui nini maana ya mapenzi na bado hujaumia kwenye mapenzi. Nadhani unatambua kuwa Kipere ndo mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana hapa kijijini, na isitoshe nimeshapanga naye vitu vingi sana, lakini siamini kuwa penzi letu leo linaishia hapa. Maumivu ya mapenzi ni bora hata mtu ufiwe.
Sasa sikia rafiki yangu, we mwanaume jikaze bana.
Hivi kweli Kipere ni wa kunisaliti mimi? Lakini haya yote najua wewe ndio umesababisha. Tuliahidiana kuwa jambo langu ni la kwako na la kwako ni la kwangu. Sasa kipindi mimi narudi hapa kijijini, kwa nini hukuniambia kuwa Kipere amebadilika mpaka umeniacha watu wengine waje kuniambia?
Ni kweli ulichoniambia. Najua ningekwambia Bozo, shemeji anachokitenda ni hichi na hichi na hichi na hichi, bali ungekataa. Kijiji kizima kinajua na mpaka maneno yako yamekuja. Oh, yule ni rafiki yako, ila sijakwambia kwa sababu upendo wa watu wawili ni mgumu sana kuingiliana. Na kweli uliniambia kwamba mimi shemeji niwe naye sambamba.
Sasa umekuwa naye sambamba, hivyo ndo kuwa naye sambamba? Urafiki wetu uko wapi? Ahadi yetu iko wapi? Nyalo, sawa, si ulisubiri nije kuona mwenyewe? Ndo hivi sasa nimeshajionea.
Bozo, we mwanaume jikaze bana. Mbona unalialia kila mara unalialia? Sikia rafiki yangu, mimi kingine nilichokuja kufanya hapa ni lile shamba tuliongea kwenye simu. Yule jamaa amekuja.
Mimi siwezi kwenda, wewe nenda, itakavyokuwa utaniambia.
Sawa, mimi nitatangulia, ila naomba uwahi. Najua upo sawa.